Watu wangu ni aje, The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel mazee. Karibu sana, karibu sana mazee, kama ni mara yako ya kwanza. Bana, jiunge nami, jiunge nami mazee. Bonyeza subscribe alafu utakuwa connected. Usisahau kufinya notification bell kwa sababu video nazileta zinakuja aste aste, inakuja unyo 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 unyo. So subscribe alafu finyia notification bell mazee, utanotifyiwa kila time nina upload video mazee. Na watu wangu wa kawaida mazee, ma returning subscribers, shukran mazee, shukran, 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 shukran mazee. Na tuko na katrend ka atukai sana, tuongelelei sana vitu nini, tuingie direct to the topic. Leo tunaongea nini? Leo mtu wangu nakuja hapa ni kuexplainie kwa nini si lazima ukemboi bana, si lazima ukemboi. Najua watu wengi ukaa na hiyo mentality ya upate hiyo visitor visa mtu wangu wase, ama upate whatever visa umepata, lakini hapa sana tunaongelelea story ya visitor visa. Watu wengi ukaga wakisema hiyo visitor visa nikikuja nayo siwezi rudi, na I think one of the reasons why wase wengi hawatakangi kurudi home si ati kwa sababu nini, ni the reason ni kwa sababu pengine wengi wanakuaga na misconception. Watu wanasemaga na nikitoka ninyimwe visa ya kurudi, na nimesikia watu wakisema hivyo, na ndio nimekuja hapa kutackle hiyo topic. Juu umepewa, umeenda pale, umeenda interview ukapewa B1 B2 visa multi entry. Multi entry inamaanisha nini? Unapewa 5 year multi entry visa. Sawa? Hiyo 5 year multi entry visa inamaanisha uko na hiyo visa miaka 5. Sawa? Na unaweza ingia within hiyo miaka 5, unaweza ingia ndani ukitoka US as many times as possible. Yeah. Tutaongelea to details kadhaa, lakini hivyo ndio inasema ni multi entry. That means ukikuja hapa ukae tuseme mwezi moja, ama ukuja hapa ukae miezi 2 urudi mtaa, eh? Unaweza rudi tena bila kuenda embassy. I think hapo ndio watu wengi wanakosea, nikiwaambia mazee, kaa legal buda, si lazima ukemboi. Unaweza kuja hapo ujipange, kama ni shule ukuja hapo usorore mashule, upige ma application na nini, ama kama ni mtu unakuja hapa hivi uanze kudate na nini, urudi mtaa. Ya kuna vitu mingi sana, ma work visa hizi, ma H visas, ma E visas, mtu wangu, kuna njia kibao sana. Na the reason nakwambia si lazima uchubuliwe, si lazima ukemboi buda, kwa sababu tuseme ukuja hapa US ukae miezi 2 ama ukae miezi 3. Si nini yake by the way, ukiingia pale kwa nini port of entry, pale kwa port of entry, ukiingia pale kwa port of entry, na hii ni video nimefanya, hii video nimefanya mazee, hii pale interview ya port of entry, sawa. Ukiingia pale kwa port of entry utawaambia nimekuja kufanya hii na hii na hii, umekuja pengine tourism, conference, umekuja biashara nini hizo nini, sawa. Huyu CBP officer pale hivyo kwa port of entry atakustampia nini hapo, atakupatia hiyo I-94. I-94 ni record of, hiyo ni record of stay. Itakwambia umeingia US hii date, utatoka hii date. Maximum anaweza kupatia ni 6 months. Saa ingine kulingana na nini anaweza kupatia shorter time. Sawa? So, kurespect immigration laws na kurespect hiyo visa mtu wangu. Kama umepatiwa 6 months, juu watu wengi hupewa 6 months. Hii multi entry kitu wanaangalianga na ni mnisikize vizuri. Hawataki msee anatumia hii kitu kukaa US for long periods of time. Si ati unakuja hapo unakaa 6 months alafu unatoka unaenda unakaa sijui for a short time unarudi tena unakaa 6 months. Ukifanya hivyo by the way, wanaweza pale kwa port of entry wanaweza kukuninia wakurudisha waseme we una nini, una misuse hii B1 B2. Lakini ukikuwa mtu mazee, mtu unatumia hapa hivi mtu wangu, unaweza tumia hii kitu vizuri. Unakuja miezi 2, miezi 3. Sawa? Na unaweza change, unaweza kuja kama hii time ukuje kuvisit msee, next time ukuje tourism, unaona? Pengine ya kwanza umeenda wedo, ya pili ukuje Ukuje kutembea mahali kama Disney World ama unaenda kama New York pale hivyo kuona ile nini Statue of Liberty na nini. The main thing wanataka kuona pale ukirudi. So tuseme umekuja hapa US umekaa miezi mbili tatu. Sawa, umerudi mtaa. Sawa, umerudi mtaa, upumzika miezi ingine mbili tatu, pengine ulikuwa unangoja, ulikuwa umeapply kishule, unangoja ki I-20 kikuje. After hizi miezi mbili tatu unarudi tena. Unarudi tena unaenda ki conference ama kitu kaa hiyo. Sawa? Haupiti embassy, haupiti US embassy kwa sababu uko na visa tayari. Visa yako ni ya miaka 5. Sawa? Ile interview unafanyiwa ukiwa na nini mara ya pili ni pale kwa port of entry. Na bora tu mazee, sikiza hiyo video yangu ya port of entry. Bora tu umekaa nini wewe mazee, usianze story mingi. Straight to the point, ile kitu unaenda kufanya alafu utapita. Hii wanafanyaga hii story ikae ngori, lakini si ngori vile. Tuseme ulikuja mara ya kwanza ukakuja ukakaa miezi 3 hivi, miezi mbili tatu, ukarudi mtaa. Sawa? Ukafanya nini alafu unarudi tena. So hii time inakupatia opportunity usorore ma options kadhaa, ma options kibao, uone ni gani itaingiana, ni shule itaingiana, ni mutus, unaona, mubabas mumama zitaingiana, ama ni hii visa, unaona, ni ka H visa kataingiana, ni ka E visa kataingiana, ama unaona mchoro gani, ka M1 visa kataingiana. Wewe unajaribu kunini, unajaribu kutafuta ile mchoro itakukalisha hapa hivi ndani. Niliwaambiaga story za student ile kitu inafanyaga inakupatiaga time wewe kufigure out ile kitu unataka. Hey, shule inakupatia hiyo time azee, iba hiyo time nani na kusaidia kunini. Kama utamaliza shule uchape ki H nini, H1B visa hiyo ni nini, ama pale hivyo shule malaibu nini, ushapatana na mtu wako umemari hivyo tu ndio. Ama DV lottery pia ni nini, DV lottery pia unaweza cheza mtu wangu, kakiingiana ni sawa pia. Juu DV lottery unaweza cheza anytime mtu wangu, unaweza cheza anytime. So ile kitu umefanya wewe, umekaa hapa hivi miezi mbili tatu, umerudi mtaa, ukakaa mtaa pengine mwezi, hainaga limit, bora hawaoni nini, hawaoni una misuse hiyo kitu. Na usikae kwa sababu uko unapewa up to 6 months, usikae miezi 6 mtu wangu. Kaa miezi 4, ikienda sana miezi 4. Lakini ikalishe hapo miezi 3. Miezi 3, alafu sasa ile kitu unaniuliza buda, hiyo fare tutatoa wapi? Na niliwapigia video na ninawarudia hii video tena niwaambie. Fare kupata hapa US hiyo sio kitu ngumu mtu wangu. Unaweza kuja hapo usuke watu nywele uokote do more than enough ya kupeleka na kurudisha. Kusuka hapa watu nywele, ai bana, utaokota ama kuja kuchungia watu watoi watakuchota. Na mimi umekuja hapa una nini ya watu hapa, wazazi wote, mimi ni mzazi na ninajua. Ukisema ukisikia tu msee hapa hivi ako anapatiana free nini, si free, anapatiana nini, anacheki watoi. Utapata makastoma wengi. Unachukua watoi watatu wanne hivi. Watatu wanne, alafu unachapwa kama 40 $50, $50 a day mtu wangu. Hiyo ni kama 200 na 200 siku moja, $200 per day. Ukichapa wiki moja hiyo ni ngiri. By the time inakuja kuchapa mwezi moja, hizo ni ngiri 4 buda. Ngiri 4. Ngiri 4 sasa unachezea kule hivyo na hii rate ya saa hii unachezea huko ma 450K. Buda, hizo ni tiko ngapi? Hizo na ni mwezi moja tu umekaa. So hii story ni story na usikuwe mtu narrow minded. Usikuwe mtu narrow minded. Ukiwa mtu huu umeona mwezi moja ushatengeneza pesa ya fare na nini? Kwa sababu wewe ni mtu mjanja. Otherwise ndio najua watu wanafanyaga hivi, wanakuja wanakemboi ati si ati pengine mimi nashuku sana. Kwa the reason watu wengi wanakujanga hapa na visitor wanaenda chini ya maji ni kwa sababu pengine hawajui wanaweza toka warudi tena bila kupitia embassy. Unaweza toka mtu wangu na urudi bila kupita ubook, utoke ubook ka flight uingie ndege bila kupitia embassy. The only interview itakuwa pale kwa port of entry ukishafika US. Wakuninie. Mnastampiwa karibu kwa US tena buda. Kujipanga. Yaani nimekuchapia mchoro mtu wangu na hiyo ni nini?
Hiyo ni mtu wa, ako, hiyo ni mtu mazee afanyi kazi sana. Buda, otherwise unajua hizi kazi za chini ya mawaba mtu wangu. Hizi kazi za chini ya watu wa waba. Na ulipi tax buda. Hii pesa ulipi tax. Hii pesa yote inaingia kwa mfuko na unakaa kwa mtu. Ama mfanye hizi ma care giving hizi manini. Pata hizi makea mtu wangu unachotwa nini? Within 2 months umetengeneza more than fare na do ya kuenda pale hivyo kubangaiza mtaa, ama umetengeneza ka statement. Unatengeneza ka statement ka ukiapply shule utatumia hata statement yako juu ile do inaenda kwa nini? Ile do inaenda pale hivyo kwa account yako buda. Unakuwa mtu dhomed, mtu amechanuka buda. Na wewe hata ukimbiliani na malo, huja violate any immigration laws mtu wangu. Wewe ni mtu uko nini? Uko nini? Lakini hizo unajua hizo obviously hizo mawera unajua ni za chini ya mawaba mtu wangu. But zinakuaga kukatia watu manyasi, oh sijui kuwakisha watu madogi. Hizo mani huwezi kosa mtu wangu. Na ukiwanga hapa hivi Mayolo unaendaga unatembelea watu unasikia oh, unaingia ukiingia kwa machachi chachi hivi buda. Unasikiaga mtu amekuchapa ki $100, mwingine amekuchapa nini. By the time unakuja unarudi mtaa, au umekaokota. Kuna watu wanaingiaga tu hapa hivi wanakaokota kama kitu kingine. Ai, hiyo nini ona, watu wanakuona wanaona, huyu ni Mkenya na nini, haya. Unachapwa mia ya kutoa hiyo nini vumbi bana, anakupanguza jasho na $100, $200, unapata tu mtu kama ya, enda ununue ka switi hapo kwa ndege. Buda, fare huwezi kosa. So ukisema ati shida yako ni fare, wewe ni mtu unataka kuwa mgumu. Mimi najaribu kuwaonyesha mtu wangu. Na hiyo the whole time wewe ka status kako haujaka violate ka status ka nini mtu wangu. Haujafika mahali ukue mtu anaitwa unlawful presence. Unlawful presence ni saa ile kavisa kako kame expire, umeenda out of status. Ndio unaingia unlawful presence in the US. Na sasa wewe watu wanakuja hiyo wana nini? Hiyo watu ni wengi wameninia hiyo. Wanakuja hivyo wanaingia wanapiga manini, either unapata msee wako hapo hivyo ama una change shule, ama pia saa ingine unaweza extend visitor visa yako. Unaweza piga extension. Ukipiga extension na ulipiga extension within the right time, unakuwa uko valid ndani ya nini? Ndani ya US. Nilikuwa nakuja hapa hivi niwaambie buda. Juu saa ingine naonaga ni kama watu saa ingine ni kama hawashikanishi. Hii visa ni multi entry. Unaweza toka na urudi bila kuenda embassy. Kama hujasikia sikia, unapewa 5 year multi entry. Multi entry inamaanisha unaweza endaga ukirudi, enda ukirudi, enda ukirudi. Na hii kitu haina nini? Bora ukuji sijui ati unakaa hapa 6 months, alafu na nini unakuja hapa 6 months tena. Ukifanya hivyo mara kaa mbili hivi mara tatu ukirudi watanini. Ndio maana nakuambia kuja kaa miezi 3. Hizi ni miezi 3 mtu wangu. Miezi 3 ushatengeneza pesa mzuri. Au utaenda mtaa pale unini, ushatengeneza ka bank statement nini. Uko sawa buda, uko sawa. Juu wewe matax muonani. Uko tu hapa nini? Uko tu hapa kunini kuvisit. Lakini mtu umejipanga. Mazee, hopefully video itasaidia mtu. Saidia mtu mazee, mkae rada. Mkae rada. Buda, si ni hivyo? Man, usitoke hapa mazee kama hujapiga hiyo like bana. Piga hiyo like mazee. Niachie comment, niachie like mazee. Kama huja subscribe mazee, make sure umesubscribe, finya hiyo notification bell mazee, alafu utakuwa notified kila time nina upload video mtu wangu. Na niliwaambia video ni mingi bana, video ni mingi na zinakuja, zitaendelea kukuja. Content hata bado hatuja scratch surface buda. Content hatuja scratch surface mtu wangu. Hii watu wa shule ya Canada na nini US bado najua mnangoja. Mnangoja DSD, mnangoja kujaza DS 160 ya shule, mnangoja kujaza ile application ya Canada ya shule. Najua list iko, list ni ndefu bana. Hey, my investor najua mmeniambia, hey, tufanyie investor, tufanyie EB3 bado sijafanya. Hey, tufanyie visa na mavisa na manini mtu wangu, yani Njaro ni mingi bana, nichanue bana, taxes nini, majuu story nini, bla bla bla. Content kibao bana, hatuwezi maliza hii content mtu wangu. Tunaweza chapa hii content mpaka ile siku Yesu atakuja, mpaka ile siku Yesu atakuja. Otherwise watu wangu si ni hivyo? Si ni hivyo? Na kamenyuria, eh? Fiti man, fiti man.